Haleluya. Hawa ndio walikuwa watumishi wa hii, na sasa tumepambana, wamekuwa watumishi wa Yesu, wameamua kukabidhi yao. Haleluya.
Hii kitu ilikuwa nimedanganywa na mimi kupewa
Alikuwa amepewa
na baba kuzaa babangu,
na babu yake mzaa baba yake,
akampa kijana yake akaambia anikabidhi.
akapewa kijana, akaambiwa mkabidhi huyu.
Kumbe sio hii alienda kunipea, ameenda kuletea mimi ya bandia. Sio ili ameenda kuletea mimi ya bandia ili aje angamize boma langu. Baada ya kunipea hii kitu, boma langu imeanza kuharibika haribika. Mama ni mgonjwa. Tangu nilipokuja nimeona nafuu kidogo. Hata
Sasa baada ya kuanza kufanyia hii kitu kasi, huyu mama ambaye alikuwa anashika hii kitu akaanza kuugua, na yeye hana mtoto toka alipokabidhiwa hii. Huyu mama yeye hana mtoto, maanake nadhani ni maagano ya uchawi wao.
Sogeni hapo Joshua. Sasa nendeni, bali simeshaona.
Sasa uchawi wao mikataba haiwaruhusu kuwa na, kwa hiyo huyu mama yeye hajajaliwa mtoto. Sasa lakini bado safari inawezekana, kwa kuwa wameamua kuokoka na wameamua kukabidhi hii kitu, mtoto sasa atakuja kwao. Maana hii ndio ilikuwa inazuia mtoto. Ni vitu vingi eti wewe umepiga macho, kuna mifupa hii ni nani? Hii ni pembe. Sasa hatujui ya nini, vitu vingi. Kuna pesa ya Kenya, kuna ya Tanzania hapa, kuna mifupa ya watu, kuna meno ya watu hapa. Wewe umeangalia tu juu ukaondoka, lakini sisi wachambuzi, kuna meno ya watu, kuna mfupa wa mtu kabisa na nyama. Sasa sijui tunaweza tukapika hii tena. Kuna vitu vingi. Na chui mzee utanipa lini?
sija
Oh. Kwa hiyo kuna vitu vingi hapa. Haleluya. Nimetuma vijana wangu mara ya kwanza, nikamwambia fungueni mahali fulani, ikawa wamemwepesha epesha. Ya pili nikawaambia mimi na nyie, mimi nikawasha gari langu mpaka kwao. Kaenda nikakaa kwenye gari, sijaenda kwao. Nikamwambia kijana, nenda angalia sehemu ya dirisha hapo chini, toa burungutu leta. Na kweli siku hiyo walienda kwa ujasiri, walinyookea chapu, wakatoa mfuko wakaleta. Haleluya. Sasa Muse, kuanzia siku hiyo utoe kitu. Mambo yanasemaje?
Tangu nilipotoa hii kitu hali yangu nimeanza kusikia mzuri.
Hali yake ameanza kusikia vizuri.
Kwanza wakati ule nikija hapa saa ile kanisa ikiongea mimi nasikia usingizi tu, usingizi tu.
Siku ile alipokuja hapo, wakati ibada inaendelea, yeye analala kanisani.
Mpaka kuna hata siku nimetoka nikaenda kulala nje, kijana mmoja akaniambia usilale huko, nenda ndani.
Mpaka kuna siku alikuja hapa, ndio siku sasa wanaenda kukabidhi, aliingia tu kanisani ni usingizi, akaenda kulala nje, ndiye akarudishwa ndani.
Na sasa inaona amani kwa sisi.
Asema sasa wana amani.
Kwa hiyo tunamshukuru mwinjilisti pamoja na sisi wote.
Tunamshukuru Mungu.
Kwa hiyo tuko pamoja.
Kwa hiyo tuko pamoja kwa Yesu sasa. Bwana Yesu asifiwe. Aya, asanteni mkakae.
Hebu sisi ndaiya.
Amen. Haleluya.
Haya sasa funga.